Ushai amua kukunywa church wine? Ile chupa kubwa, unajua ni mzinga. Imechorwa msalaba hapo. Kulikuwa ni msimu wa COVID-19 ama corona virus kipindi hicho, dunia mzima imesimama. Yaani hamna kitu ambacho kinaendelea duniani isipokuwa uhai, kuishi. Unaelewa eh? Kwa hiyo baa zimefungwa, kanisa zimefungwa, misikiti imefungwa, yani hoteli, kila kitu kimesimama. Nadhani sijui kama benki zilikuwa zimefungwa kweli. Sikumbuki. Supa zilikuwa zinafanya eh? Mimi nilikuwa nimezoea kwenda kwa supa nanunua pombe hapo. Naenda kwa nyumba, natulia hapo, nazinga hapo, na twanga tungi kama nini. Sasa hii siku ilikuwa ni Jumapili kama saa 4 hivi asubuhi. Mimi nishaamka vizuri, nikafanya mambo yangu, nikakula kiamsha kinywa, alafu mimi huyo mpaka kwa supa fulani hapo nyumbani. Nikaenda nikafika hapo, ilikuwa first floor, nikapanda. Yaani watu walikunywa pombe huo msimu wa corona, yani. Kwa sababu hamna kitu nafanya. Sasa nikaenda kwa hiyo baa ya supa, hapakuwa na pombe isipokuwa chupa ngapi? 4 hapo, mizinga meusi. Lakini imechorwa msalaba. Nikashangaa sasa, hii kwa nini wauze saa hii na kanisa zimefungwa? Hii wine ya church wanauza saa hii kwa nini na kanisa zimefungwa? Sikumbuki ilikuwa ni pesa ngapi, nadhani kama 1100 kitu hapo, sikumbuki. Lakini iko imefika 2000. Mi nami ni nani? Nikaamua kuchukua hiyo church wine. Na unajua inakuwa kali, inakuwa na alcohol percent yake ni ngapi? 18%. Ni mpaka naenda kununua hapo, naenda kulipa hapo, huyo mhudumu anaangalia, ni umeamuaje? Kwani umefungua kanisa kwa nyumba?